Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Tumebarikiwa na uzuri wa kipekee unaotambulika na kuheshimika kote duniani. Ila maisha tuliyoyapenda na kuyafurahia yalibadilika ghafla na kubadilisha mfumo wetu wa kuishi. Katika mabadiliko hayo, bidii yetu, umoja wetu na fahari yetu havikutetereka. Sasa tunajumuika tena kwa pamoja ili kufurahia, kuenzi, kupendezesha na kujenga kwa ajili yetu na vizazi vijavyo. Kwa pamoja tunaweza. Sisi ni Zanzibar. Umoja wetu ni hazina yetu. Sisi ni ZSSF, ufunguo wa maisha yako ya baadaye.
Watumishi wahakikishe wanakuwa innovative na kujenga kwa maana ya vizazi vya sasa na vijavyo, kwa sababu dhamana walionayo ni ya kuiwezesha serikali kutekeleza majukumu yake, lakini wakati huo huo kuipunguzia mizigo ili isiwe na gharama kubwa mno ya kuendesha mpaka taasisi zake ambazo actually lengo la kuzianzisha ilikuwa ni kuzifanya zisapoti serikali badala ya kuwa mzigo. Na kwa hili AICC wanaendelea vizuri na nawachagiza bado maeneo wanayo mengi makubwa, waendelee kujipanga na kuleta mikakati ambayo tutaweza kuipitia kama serikali na kuisukuma mbele ajenda ya maendeleo.
Tumepokea maelekezo ya Katibu Mkuu kuhusiana na kufanya kazi kwa ufanisi, kwa tija na kukwepa kabisa kuwa mzigo kwa serikali, jambo ambalo hata yeye mwenyewe amekiri kwamba AICC inafanya kazi hiyo, haijawa mzigo kwa serikali, na sisi kwa kweli hatuna mpango wa kuwa mzigo kwa serikali. Tutaendelea kufanya kazi kwa ubunifu, tutafanya uwekezaji katika maeneo mbalimbali ambayo ni sehemu ya rasilimali zetu ili tuipunguzie serikali mzigo, kwa maneno ya Katibu Mkuu.
Ili kuwa wa kwanza kupata stori zetu, subscribe, like, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata stori zetu hapa Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.